Ajali hiyo mbaya imetokea majira ya saa 4 asubuhi wakati basi dogo la abiria aina ya Hiace lenye namba za usajili T245 AMH lililokuwa likitokea jijini Mbeya kwenda Chimala wilayani Mbarali kugongana na lori la mizigo lenye namba za usajili T276 ATQ lililokuwa likitokea jijini Dar es Salaam kwenda Tunduma. Na mashuhuda wa ajali hiyo wanazungumzia namna ilivyotokea.
Semtera ile alikuwa anayumba yumba barabarani. Sasa huyu jamaa alipokuwa anateremsha alikuwa kwenye mwendo kasi. Sasa yule huyu wa Semtera alipokuwa anapandisha akawa amehamia upande wa kulia. Sasa huyu akataka kwepa ahamie mkono ahamie upande wa kushoto. Sasa huyu wakati amekata kona yuko huko upande wa kushoto, na yule yule Semtera akabidi tena akate kona, ndio akamgonga ubavu huko. Hii ikaruka juu, ikaanza kuviringika, ikalala, ikaanza kuteleza, ikaja kabini, ikawa inaviringika na kuanza kutupa watu.
Amekaa mbele ya gari hii aliyenusurika amenisimulia kwamba wakati wanashuka kwenye huu mteremko, hiyo lori ambayo ilikuwa inapanda ilikuwa inayumba. Kwa dereva akajitahidi, kwa sababu ilikuwa imeshahamia kwenye site yake, dereva akajitahidi kubadili arudi kwenye site ya huyo anayepanda ambako kulikuwa hakuna gari. Sasa huyu alivyoona hivyo akarudi kwenye sehemu yake, ndio wakagongana, akamgonga ubavuni. Hizo ndio.
Nimefika katika hospitali ya rufaa ya Mbeya ambako majeruhi na miili ya marehemu imepelekwa kwa kuhifadhiwa, na hapa muuguzi wa zamu na mhudumu wa chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali hiyo wanaelezea idadi ya majeruhi na maiti walizozipokea.
Katika huduma ya haraka ni majeruhi 11. Bahati mbaya mmoja amefariki hapa, kwa hiyo wakawa wamebaki majeruhi 10. Watatu wamelazwa katika wodi namba 1 ambao ni wanaume watupu, na waliosalia ambao ni majeruhi 8 wametibiwa na wamerudi nyumbani katika hali zao zikiwa nzuri.
Tumepokea miili ambayo ilikuwa katika migawanyiko. Tumepokea miili minne ya wanaume. Wale wanaume tumewapokea na ni kweli tumeshawahifadhi katika department ya mortuary, wapo hapa ndani ya kama lisali moja. Tumepokea miili ya akina mama wawili na asilimia ya miili yote iliyopo hapa imeshatambulika. Tuna jumla ya miili 6.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya, Allen Mwaigaga, anaelezea hatua zitakazochukuliwa na baraza lake kuhusiana na ajali hiyo.
Tajiri wa magari husika amempa dereva mali ya mabilioni, amelewa dereva anakwenda kuua watu wasiokuwa na hatia pale. Tajiri mwenyewe tutamchukulia hatua. Ameajiri dereva wahuni, ameajiri dereva ambao hawana ujuzi. Dereva amelewa saa 5, anachukuliwa hatua na anazidi kukusanya hela. Huyo ni muuaji.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa, ITV.